Simama. Huyo binti nataka namtaka, huyo binti namtaka. Namtaka, namtaka, namtaka. Karabasaka. Mvue miwani. Nitaivunja miwani sasa hivi. Mvue miwani. Alafu msimamishe. Ninakuona nje ya nchi, lakini naona kuna ukuta. Ninaona kuna ukuta ambao unakuzuia. Sasa unisikilize. Nisaidie kumsogezea hapa mbele. Ninamuona nje ya nchi huyu binti, ninamuona nje ya nchi. Na mara kadhaa ilitakiwa ameshaondoka, lakini kuna vitu ambavyo naviona vinamwambia hauwezekani kwenda. Sasa namalizana na wewe kwa jina la Yesu. Namalizana na wewe leo kwa jina la Yesu. Ninampeleka mimi, nyinyi mmeshindwa kumpeleka, mimi ninampeleka. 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 Ninakupa kila kitu, visa, passport, kila kitu unapata. Unaondoka. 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 Alafu mume wake sio Mtanzania. Ila kuna wanaume wametumwa kuharibu nje ya nchi. Ninaona anapata mume nje ya nchi. Ndicho ninachokiona. Ndicho ninachokiona. Namuona mwanaume mzuri, mwanaume mzuri. Namuona mwanaume mzuri. Namuona mwanaume sio wa Tanzania, sio wa Tanzania. Ngoja nishike kidole chake cha pete. Nipe kidole chake cha pete. Nikuonyeshe kitu cha kiroho. Ni wakaka mliotumiwa kuharibu ndoa ya huyu mtu. Mliotumika kuharibu. Nisipate mafuta. Nipate mafuta. Haya, mwache tuone. Mwache nione kama anaweza kubaki salama. Mwache. Angalia mafuta. Kaka. Wekea mafuta. Angalia. Ninakupaka mafuta ya kuondoka. Ya kuondoka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninakutenga na vijana wote ulionao sasa. Ninakutenga na watu kwa jina la Yesu. Kwa nguvu ya Yesu. Ninakutenga na watu. Kwa moto wa Yesu. Kwa moto wa Yesu. Ninakutenga kwa jina la Yesu. Nimesema